Mtoro TV.
Warahmatullahi wabarakati, wapenzi watazamaji popote pale mlipo, ni tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2022 kutoka Ilala jijini Dar es Salaam, Masjid Taqwa hapa almaarufu kwa Sheikh Wakati, kuna taarifa fupi ya uzinduzi wa taasisi ya Arafat Hajj and Umrah, ambapo muda si mrefu viongozi wao watazungumza kuielezea hii taasisi, malengo yake ni nini, imeanzishwa lini, sababu zake na mwaka huu gharama zitakuwa vipi, ambapo mhusika mkuu ni Sheikh Juma Mmanga ambao muda si mrefu atatoa taarifa kwa jamii. Ni mimi mtangazaji wako Saimu Gwao, Masjid Mtoro TV na Saimu Gwao Online TV, ambapo tuko hapa toka asubuhi kwa ajili ya shughuli muhimu sana inayohusu masuala ya hija, ibada ya hija ambayo mwaka huu 2022 serikali ya Saudi Arabia iliifungulia baada ya kufungwa takriban kwa miaka 2 kutokana na ugonjwa wa COVID. Hivyo mwaka huu mahujaji walikuwa ni milioni 1 waliohitajika kwa ajili ya ibada ya hija, ambapo mwaka hivyo taasisi ya Arafat ambayo sasa hivi ndio imeanza katika harakati zake za kutafuta mahujaji, ni taasisi mpya ambayo imeanzishwa mwaka huu. Viongozi wake tunao hapa Ilala, msikiti wa Ilala kwa Sheikh Wakati, ambapo muda si mrefu wataanza kutoa taarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Khalifa Abdallah Saidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, katika uzinduzi wa taasisi hii ya Arafat Hajj and Umrah Services, mimi nimebahatika kuchaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa taasisi hii. Taasisi hii ya Arafat Hajj and Umrah Services imepata usajili rasmi na kuruhusiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya shughuli za usafirishaji mahujaji miezi 3 kwa 4 takriban iliyopita. Tulizindua rasmi Zanzibar ikiwa kama ni makao makuu ya taasisi, na ikazinduliwa Pemba ikiwa kama ni branch ya taasisi, na leo alhamdulillahi rabbil alamina imekuja kuzinduliwa rasmi kwa upande wa Tanzania bara ikiwa kama ni sehemu ya branchi ya taasisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Taasisi hii imeundwa katika utaratibu kama ufuatao. Taasisi hii ina mwenyekiti ambaye ni mimi Khalifa Abdallah Saidi, na kwa upande wa Pemba inayo mwakama mwenyekiti anaitwa Sheikh Ali Nasor Abdallah. Taasisi inaye katibu wa taasisi anaitwa Suleiman Muhammad Ahmed, huyu hapa kulia kwangu, na yeye yuko katika upande wa Zanzibar, lakini kwa upande wa bara yupo naibu katibu anaitwa Sheikh Nasor Abdallah aliyoko kushoto kwangu ubavuni kwa Sheikh Isa Ponda. La pili na kubwa zaidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, taasisi hii imepata walezi wakuu wa taasisi kwa upande huku wa Tanzania bara, ambaye mmoja ni Sheikh Ponda Isa Ponda, yeye atakuwa ni kama mlezi wa taasisi kwa upande wa huku bara, na Sheikh Juma Mmanga atakuwa ni msaidizi mkuu wa naibu katibu Sheikh Nasor Abdallah Saidi kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo nimepewa fursa hii ya kuitaja hii safu ya uongozi. Naomba kurudisha mic kwa Sheikh Juma Mmanga, na inshallah vile vile upo uongozi kwa upande wa kina mama. Kwa hiyo inshallah mahudhurio ya kina mama kama walivyo, wanayo njia au wanayo mipango ambayo wamejipanga wenyewe katika utaratibu wa kutambulishana. Unajua mambo ya kina mama mara nyingi yanaendeshwa hasa katika taasisi za dini katika njia za mipaka maalumu. Kwa hiyo viongozi wa kina mama kule wanao utaratibu maalum wa kutambulishana. Kwa hiyo inshallah tuwategemea viongozi wa kina mama wako kule watatambulishana na wataweza kujuana inshallah. Shukran.
Hii ni Mtoro TV.